Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa Fountain Gate Academy, kwanza kwa kutoa elimu nzuri, elimu bora. Vijana wengi wanaosoma hapa wanafaulu vizuri, lakini pia leo hii nimealikwa kwa ajili ya kuja kuzindua mashindano kati ya Ruaha Academy Iringa na Fountain Gate Academy. Kwa kweli sikuwa nimejua kama kuna academy nzuri kama hii, kwa sababu si mimi ni mwanamichezo pia. Huwa na Rita Kabati Challenge Cup. Kwa hiyo michezo iko katika damu. Kwa hiyo nikikuta kitu kizuri kama hiki, kwanza kabisa nina imani kabisa kwamba watoto wengi sasa tunaenda kupata vijana wengi wa Tanzania wenye vipaji kupitia mpira, hasa football. Tumeona nchi nyingi zinazofanya vizuri katika mpira ni shule ambazo zimeweza kuwekeza katika academy, na watu wachache sana wanaojua faida ya academy. Kwa hiyo mimi wito wangu, shule nyingine pia ziige huu mfano wa Fountain Gate Academy, ili kwanza inasaidia michezo hii, inasaidia vijana wengine badala ya kufanya vitu vingine wanapata burudani au na watu wengine. Lakini pia michezo ni afya. Hawa vijana wetu wanapata afya kwa kutumia michezo, lakini mara nyingi wana michezo wengi huwa wanakuwa hata kwenye akili, mtoto atafanya vizuri sana kwenye masomo, kwa sababu pia anachaji kichwani kama unakuwa unafanya michezo. Kwa hiyo na imani shule hii inafanya vizuri pia kwa sababu ya michezo walionayo. Kwa hiyo wito wangu, hiki nilichokiona siwezi kuishia hapa. Tunaye waziri wa michezo aje angalie shule kama hizi ili aweze kuhamasisha na shule nyingine ili soka la Tanzania liweze kukua. Leo hii timu yetu ya Simba iko mbali, lakini tunatakiwa tuwe na timu nyingi ambazo zinafanya vizuri. Unaona hatuna wachezaji wengi wa kulipwa kutoka Tanzania, tunakuchukua toka nje. Lakini sasa tutengeneze watoto wetu wakacheze soka la kulipwa. Tutatengeneza timu ya taifa nzuri sana. Unaona wakati wa kucheza timu za taifa, wachezaji wote wanakwenda kucheza kwenye mataifa yao. Sasa sisi timu yetu ya taifa inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo hiki kinachofanyika, tunaenda kutengeneza timu nzuri ya taifa ya Tanzania ili waweze kutangaza soka. Mara nyingi soka inatangaza nchi. Kwa hiyo hii pia ni uchumi. Na nchi nyingine wanatumia tu michezo katika uchumi wao. Kwa sababu tuna imani tukiwa na soka nzuri tutatengeneza viwanja vizuri, timu nyingi zitakuja. Kwa hiyo tutakuwa na uchumi mkubwa kutumia michezo. Lakini naomba pia nipongeze kuhusiana na football kwa watoto wa kike. Kwa kweli ni kitu kizuri sana na mimi niendelee kuwapongeza. Na nimeona sasa hivi mmepiga hatua kubwa. Nimesikia kuna mabinti ambao wameshinda kwenye michezo ya Academy Arusha nilipokwenda kwenye mashindano yale. Kwa hiyo nina imani kabisa na program yenu nimeisikia kuhakikisha mnatafuta vipaji vya watoto wa kike na kuviendeleza na vizuri mnatoa hata ufadhili wa elimu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hilo, na mimi nitasema atakuwa balozi wa Fountain Gate kuhakikisha kwamba ili mnalolianzisha tunakuona sisi tunakuwepo hapo kuhakikisha kwamba haliishii njiani. Kile ambacho mmetegemea kukipata kutokana na hiki ambacho mmekianzisha basi kifaidishe taifa, na sisi kama wabunge na wawakilishi wa wananchi tuone kwamba mlichokifanya kizuri, na tuje tukaseme kwa serikali ili serikali pia iweze kutoa ruzuku kwa ajili ya kuwekeza vitu kwa vipaji kama hivi kwa shule ambazo zimekuwa zikiwa zinawekeza katika michezo, pengine hata zisaidiwe ili zifanye kwa wingi zaidi. Pengine saa hizi mmeshaji limit kwamba tunaweza tukatoa udhamini kwa watoto kiasi fulani, lakini kama serikali na yenyewe ikiwekeza hapo, tuna imani mtafikia watoto walio wengi, tutapata vipaji vingi zaidi, na kupitia vipaji vyetu nafikiri tunaweza tukanufaisha nchi yetu kwa ajili ya michezo.